Diamond Platnumz amesema najivunia vijana wote wanaotoka kwenye mikono yangu kuwa na mafanikio kimziki. Eza Diamond alisema naweza kujivunia vijana eza awe WCB au ameshatoka WCB, lakini wote wana mafanikio. Diamond aliongeza kutoa mfano kwamba ukiangalia Harmonize ametoka kwangu, lakini ameshachukua tuzo tatu kwa wakati mmoja za Africa Entertainment Award. Pia akampongeza Rayvanny kwamba naye ameweza kutaja kwenye tuzo za Grammy, lakini Rayvanny aliweza kuchukua tuzo ya Africa Entertainment Award mwaka 2022 kwenye wimbo wake ambao ilikuwa ni best collaboration aliyoifanya na Maruma. Lakini pia Diamond akaongeza kwamba wengine kama ni akina Mbosso wao wapo ndani ya WCB lakini bado wana mafanikio. Akamtaja tena Zuchu ambaye naye pia ana mafanikio, akamtaja Lavalava, lakini pia akaweza kumtaja na wengine wengi ambao walishatoka WCB na wengine ambao wapo WCB. Diamond aliweza kuwamwagia sifa hizo wakati akimtambulisha msanii mpya wa WCB anayekwenda kwa jina la Dvoice. Diamond aliweza kumsifia kidogo Dvoice kwamba ana uwezo wa kuandika lakini pia ana uwezo wa kuimba, kwa hiyo ajitume kama alivyo wenzie, naye ataweza kufanikiwa. Diamond aliweza kuyasema hayo wakati akihojiwa kipindi kabla hajamtambulisha Dvoice kama msanii mpya wa WCB hapo tarehe 16 mwezi Novemba mwaka 2023.